Tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunarejelea yale matamshi yake waziri wa afya ambaye ni Aden Duale. Hapo jana alikuwa katika bunge la kitaifa. Wataruhusu zile quarantine kuweza kujengwa, kuna mtu atapinga, ingawaje koti ilikuwa imesimamisha, wamesema wao lazima zijengwe. Leo tuna Bishop Israel atueleze inakuwaje. Uongozi umechukuliwa kwa mikono ya watu kidogo, lakini wale ambao hawafikii uongozi sasa wamebaki katika shida. Karibu sana Bishop.
Asante sana Penina Rasugu na Digital News. Na siku ya leo ningetaka kuongea, na kawaida nasema kwamba Mungu hataruhusu mambo yafanyike bila kunena na manabii wake. Siku ya leo ningetaka kuongea kama nabii ambao Mungu ameteua katika nchi hii, na ningetaka kueleza Duale ni nani. Kuna watu hawaelewi Duale ni nani. Jambo la kwanza tunasikitika kwamba Duale ndiye anasimamia wizara ya afya katika nchi hii ya Kenya, wizara ambayo ni muhimu sana katika nchi ya Kenya. So kuna kosa moja ambayo lilifanyika, na mimi nasema hilo ni kosa la jinai, kwa sababu jambo la kwanza, kuchukua mtu ambaye hana experience yoyote katika sekta yoyote, experience yake tu ni kulisha ngamia na kulisha wanyama. Kumchukua yule mtu na kumweka katika wizara ya afya, mtu ambaye hana uzoefu wa jambo lolote, ni kama kuwadharau wa Kenya na ni kama pia kuwakejeli hao wa Kenya hawa kwamba unaweza chukua tu mtu yote umtoe pale porini na kuja kumpatia sekta ya afya katika nchi ya Kenya. Nataka muelewe kwamba tangia Duale aingie katika sekta ya afya, sekta ya afya imedhoroteka na watu wamekuwa na shida sana, watu wanakufa mahospitalini, hakuna tiba hospitalini, kitu ambayo inaitwa SHA haifanyi kazi. Duale pale ndiye anateteanga SHA kila wakati, anasema SHA haifanyi kazi, lakini inafanya kazi, lakini kweli SHA haifanyi kazi kwa sababu SHA ile ilipokuja ilikuja tu kwa sababu ya kufaidi mtu mmoja anaitwa Duale peke yake, hakuna mtu mwingine. SHA inafaidi Duale peke yake. Angalia mabilioni ya SHA inaelekezwa kwa hospitali ambayo ni private hospitals. Na mimi nasema kwamba SHA sana sana nataka inafanye kazi katika hospitali ambazo ni za kiserikali, lakini inaelekezwa kwa private hospitals ambazo za binafsi ambazo ni Duale ameanzisha zile hospitali yeye mwenyewe. Hospitali ambazo unakuta sasa Wasomali ndio wanasimamia zile hospitali. Nenda hata hapa hivi mahali panaitwa Nazra hapa tu nini, Nazra iko wapi? Iko hapa hivi, na panaitwa wapi? Hapa sehemu ya Embakasi East. Enda Nazra. Nazra tangalia hospitali za Wasomali ambao zimejaa pale ni nyingi sana. Na ambao wenyewe hawana uzoefu hata wa kutibu. Na kila kitu ukienda hapo hivyo inasemekana ni SHA, ni SHA, ni SHA, ni SHA, ni SHA, ni SHA. Hata uzoefu wenyewe hakuna. Enda Eastlands ukute hospitali za Wasomalia, hata mtu hajakanyaga hospitali, lakini hajakanyaga hata nini, hana degree yote, lakini yeye anasimamia ile hospitali pale. Ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, SHA ipate mahali pa kuelekezwa. Kwa hivyo kitu kinaitwa SHA, SHA ni mali ya mtu anaitwa Duale peke yake, na ndiye ametumia kupora mali ya Wakenya katika nchi hii ya Kenya. So Wakenya tunateseka kwa sababu ya mtu mmoja anayeitwa Duale, waziri mzima ambaye anazungumza pale na sema kwamba ati quarantine zitajengwa katika wizara zote, sehemu yote ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo mtu ambaye ana uzoefu wa kunini, wa kulisha ng'ombe, yeye anataka kulinganisha Wakenya wote na wanyama kama ngamia. Kwa sababu mtu kama, jambo la kwanza muelewe kwamba Duale hana utu. Hana utu hata mdogo. Mimi nasema kama mtumishi wa Mungu, Duale hana utu. Kwa sababu kama ukiangalia no, upande wa Eastern, 99% ya ngamia ambao wako huko ni ngamia wa mtu mmoja anaitwa Duale. Ati kwamba wale ngamia wataelekezwa katika mashamba ya Wakamba ya kule mahindi, wakati mtu jamani, hata wakati wengine unajua leo kwamba Ukambani kuna kiangazi, na wakati mvua imenyesha, Mkamba amevuna nini, amepanda mahindi yake akitarajia msaidie, unakuta Duale anaelekeza ngamia kwenye yale mashamba mahali pale, na wanalisha tu, na watu wamekaa pale wamesimama na bunduki eti ya kwamba walishe kwenye mashamba ya Wakamba. Na kabisa mimi nauliza Duale kabisa, wewe Duale, wewe ni mwanadamu ama ni shetani?
Kwa sababu kama ungekuwa mwanadamu, mambo mengine unayofanya ni mambo ambayo ya kinyama, ambaye hata si mambo ya kiungu hata kidogo. Kwa sababu kuchukua ngamia uelekeze katika mashamba ya Wakamba, alafu kisha wenye wanalinda ngamia wanalinda na bunduki, mtu mwenye shamba akiuliza anapigwa risasi na hakuna mtu anachukua hatua yoyote. Kwa hivyo ni jambo ambalo la kusikitisha sana katika nchi ya Kenya kwamba sasa nchi ya Kenya, Wakenya hawana uhuru katika sehemu zao wenyewe, wanaishi kama watumwa katika sehemu yao wenyewe. So imagine kwamba mtu utachukuaje ngamia uende kulisha katika mashamba ya watu kama wewe kabisa una utu? Na wewe ndio namba moja, maovu yote kutetea ni namba moja, ubaya wote kutetea namba moja. Angalia barabara zote ambazo zimetengenezwa na kampuni ya nini ya mtu anaitwa Duale. Ni barabara ambazo zinakaa tu miezi miwili zinabambuka, miezi miwili zimebambuka. Kuna barabara hata ukiangalia saa hizi hata nenda bypass hii, inasema ni bypass hii ya Ruai bypass. Kuna kasehemu kadogo tu ambako ni kilomita 1 na kametumia billions of money. Kale kasehemu hakajamaliza miezi mawili, saa hizi inakaa shamba. Hata gari ukipitia pale hivyo, juzi hata mimi niligonga shimo gari nini, mguu wa gari ukachomoka. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana nia nzuri na Wakenya. Nasema kwamba hana nia nzuri na Wakenya.
Tumeona pia akisema kwamba Kenya ndiyo katika mataifa ya Afrika ndio inaongoza katika masuala ya kutibu ama masuala ya afya. Lakini ukiangazia upande wa SHA unasikia hospitali zingine hazichukui SHA, inalipa labda kitanda. Na pia wakati mwingine unastukia Wakenya wengine wanaenda kutibiwa kule nje kama India. Inakuwaje sasa anasema Kenya ndiyo katika mataifa yote ya Afrika ndiyo ya kwanza kukua vizuri katika masuala ya afya?
I think jambo ambalo Duale huwa anaongeanga the opposite way. Maana Wakenya wanaenda pande hii na yeye anaendanga the opposite way. Na Duale tangia kitambo amekuwa akitetea mabaya yote katika nchi ya Kenya. Mahali kuna ubaya lazima Duale atetee. Mahali kuna ubaya lazima Duale atetee. Na nataka niwaambie kitu kimoja, kitu kinachoendelea na Duale katika nchi ya Kenya ni jambo ambalo litashangaza watu wengi sana. Utaelewa jambo la kwanza nimesema kwamba Duale, hospitali nyingi hapa ukiangalia hapa Kenya, hospitali nyingi utakuta anayesimamia aidha ni Msomali ambaye anasimamia ile hospitali, na yule Msomali hata hana qualification yote ya kuwa daktari, lakini tu kwa sababu ni Msomali ako tu nia pale kwa sababu ya kutoa akaunti ya SHA katika ile hospitali. Yeye ndiye amepatiwa kabudi pale, amepatiwa mpaka barua ambazo ni feki kusimamia ile hospitali. Kwa hivyo unakuta kwamba hili swala hata linapoendelea utakuta kwamba litaingia pia hata swala la nini la swala itakuwa tena ni vita dhidi ya Wakristo na Waislamu. Ni kitu ambacho watu hawaelewi, lakini hiyo ni vita kati ya Wakristo na Waislamu. Kwa sababu sasa unakuta sasa imekuwa sasa yale mahospitali yote ambayo yanasimamiwa na Muislamu hayo ndio yanawekwa kipao mbele. Yale zile hospitali zote ambazo unakuta zinamilikiwa na Waislamu ndio zinapatiwa kipao mbele, na zile ambazo ni unakuta si za Kiislamu hakuna utakuta hata hizi za Kikatoliki hakuna SHA inayohusika kupeleka huko, lakini zote ambazo zimehusika na wenyewe ndio Waislamu, wenye kliniki ndio Waislamu, hizo ndio zinapatiwa kipao mbele. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye pia atachangia vita vya Wakristo na Waislamu ni mtu anaitwa Duale. Na ndio mimi nasema kwamba utakuta hata Kenya saa hizi security ya Kenya iko chini sana. Na nimewaambia saa hizi ni vigumu sana kusikia vita vya Al-Shabaab kwa sababu Al-Shabaab wamepatiwa vitambulisho, wamesambaa popote nchi ya Kenya, na itakuwa ni hatari sana katika nchi hii ya Kenya. Na nia moja tu ni ya kwamba sasa katika uchaguzi ujao kuwe na tension katika nchi yote kwa sababu ya mtu mmoja tu anaitwa Duale. Kwa hiyo muone kwamba Kenya mna adui mmoja anaitwa Duale. Na msipokaa vizuri muelewe kwamba huyo adui atakolea na atawakolea na atafanya Kenya iingie katika hatari kubwa sana. Kwa hivyo hatari tuko nayo sana ni kuwa na Duale katika docket ya afya katika nchi ya Kenya. Na hiyo ndio hatari kubwa tuko naye inatukodolea macho katika nchi ya Kenya. Na nafikiri ni vizuri hata mnapoenda katika bunge na kunini na kupasi hizi nini zenu katika bunge zote, muelewe hatari kubwa tuko naye pale katika wizara ya afya ni mtu anaitwa Aden Duale.
Tumeona kwamba pesa ambayo inafaa kutumiwa kujenga hizi quarantine ni pesa takriban shilingi 2.6 billion. Ambao Wakenya pia wanauliza hiyo pesa itatoka wapi? Ingawaje masuala ya sekta ya afya imeshindikana, Wakenya wanaenda kule wanaambiwa kuna madawa, wanaenda kununua madawa kule nje. Hii pesa itatoka wapi? Labda Wakenya waambiwe itatoka wapi na itarudishwa vipi?
Sasa Wakenya lazima sasa waelewe kwamba wamefanywa watumwa katika nchi yao wenyewe, kwa sababu kama hospitali zenyewe hazina dawa, hospitali zenyewe hazina vitanda. Nenda Mama Lucy, wamama saba wanalala kitanda kimoja, na ni wamama ambao wanajifungua, wanajifungulia kitanda kimoja, wamama saba. Shame on you Mr. Duale. Wamama saba watakuwaje wanajifungulia kitanda moja? Mama Lucy jamani, eh? Enda Pumwani, enda hospitali mengine yote. Hata huu unakuta kwamba hospitali zetu zimezoroteka. Kuna mtu anaitwa Duale tu amekaa pale, kazi yake ni kukaa tu pale na kungoja pesa ya SHA ingie katika akaunti yake. Kenya tunapitia kipindi kigumu sana katika utawala wa waziri mmoja anaitwa Aden Duale. Pesa ambazo zinataka kutumika hapa katika nchi ya Kenya, mtaelewa kwamba ni pesa zinataka kuvujwa. Itasemekana kwamba ni pesa zinaingia kwa campaign, lakini ni pesa ambayo wanataka kuvunja kwa njia ambaye haeleweki. Inataka kuvujwa zikitengenezwa vitu ambavyo havi exist, kwa sababu ugonjwa wa Ebola hau exist katika nchi ya Kenya. So utajengaje nyumba ambayo mtu hataishi ndani? Unajenga nyumba hii ukitarajia mtu atakuja kukaa ndani baada ya miaka 100. Inamaanisha hata wewe mwenyewe ni kichaa. Eh? Kwa sababu Ebola katika nchi ya Kenya hai exist. So kujengea Ebola kwamba quarantine katika sehemu zote ni kuvuja pesa, ni kuvuja mali ya Kenya ya umma katika nchi ya Kenya. Na najua kwamba watu hata Duale anapofanya hivyo anajua kwamba ni muhula wake wa mwisho kuwa mahali pale. Kwa hivyo wanajaribu sana wakiwa na mwenzake wa make sure wame vuja pesa za Kenya wakijua kwamba wanaondoka, wabakishe Kenya ikiwa katika hali ya umasikini. So hiyo ni kitu ambayo ya watu wawili tu katika nchi ya Kenya ambao wamefikiria kupora nchi ya Kenya na waache Kenya ikiwa katika nchi ya umasikini.